Lishe, kwa sababu wewe huandaa meza ujuapo walaji wako. Nitumie kama chombo kufikisha ujumbe wako kwa watu wako kwa njia inayoleta utukufu kwako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Nashukuru Mungu mchana wa leo kwa sababu ya kunipa neema ya kuwa mzima, kuwa na afya nzuri na kupendezwa Mungu nisimame ili anitumie kunena pamoja nasi mchana wa leo. Nawashukuru wachungaji wangu, si kawaida, lakini ni asante kwa kukubali kutulea na kutupa nafasi ya kunena na watu wa Mungu. Kwa wageni wasionijua, jina langu ni Esther Kibe wa Rocho. Nashukuru Bwana kwa sababu ya neema ya kunipa kibali. Nashukuru Mungu kwa mchana wa leo. Somo letu ambalo tumesomewa, the gospel reading, imetoka katika kitabu cha Yohana mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza, na hapo ndipo Mungu anataka kunena pamoja nasi mchana wa leo. Mungu, najua haujanisahau, mimi najua huwezi kuniacha. Najua Baba una mpango mwema, mpango mwema juu ya maisha yangu. Mungu, najua haujanisahau, mimi najua huwezi kuniacha. Najua Baba una mpango mwema, mpango mwema juu ya maisha yangu. Huangalii kama binadamu ambaye huitizama sura ya nje, bali wewe Baba hutizama moyo. Nipe kibali maishani Mungu. Mungu, najua mimi najua huwezi kuniacha. Najua Baba una mpango mwema, mpango mwema juu ya maisha yangu. Bwana asifiwe. I mean what I say. Sijui kama wewe unamaanisha hayo uliyosema ama ulinisindikiza tu. Mimi najua Mungu ana mpango mwema ajabu juu ya haya maisha yangu. Bwana asifiwe. Sijui kama unaamini hayo. Mungu ana mpango mzuri. Somo letu la Agano la Kale lilisema kuhusu Abrahamu mtumishi wa Mungu. Alikaa miaka na akaona siku zake za kutoka ulimwenguni kana kwamba zakaribia kuisha na hana mtoto. Akasema, Mungu, huyu Mdameski aliyozaliwa kwangu ndiye atakayekuwa mrithi wa mali yangu, kwa sababu mimi nafa bila mtoto. Mungu akasema, mrithi wako atatoka kiunoni mwako, hata kama ilikuwa inaonekana ni kama imechelewa. Akamwambia, toka nje, angalia nyota wa angani kama utaweza kuhesabu. Hiyo kitu ilikuwa rahisi. Toka angalia hizo nyota, ukiweza Watoto wako watakuwa kama hivyo. Mungu alimkumbuka Abrahamu, sio? Mungu amenituma nikuambie anakukumbuka siku ya leo. Bwana asifiwe. Somo hili ni la Yohana Mtakatifu kuanzia mlango wa kwanza tukiteremka, mchungaji alisoma vizuri. Inaongea kuhusu huyu kiwete aliyekuwa ameketi pale birikani kwa muda wapata miaka 38, 38 years. Yaani wengine walizaliwa wakapata ule kiwete akiwa pale tu. 38 years. Anakaa, nilijaribu kufikiri kwani huu uwete ulikuwa uwete wa namna gani? 38 years tukifikiria mimi na wewe. Hata huyu mtu angeanza kusonganga polepole Januari, asonge Februari, asonge 38 years hakukuwa amefika. Kwa hivyo inaonyesha alikuwa amelemaa vibaya. Si ni kweli? Vibaya kwamba hata kama angekuwa anaishi Nyathiru na naambiwa uende sosiali for 38 years angekuwa ametambaa ama basi abiringike. Inaonyesha ulemavu wake ulikuwa mbaya. Yaani shida yake ilikuwa mbaya. Sijui hiyo shida aliyekuwa nayo mbaya kiasi ya kwamba miaka 38 aketi mahali pamoja akingoja malaika, si Mungu, akingoja malaika aje atibue maji ili aweze kuingia ndani na apone. Bwana atusaidie. Somo hili limeandikwa na Yohana ambaye ndiye Yohana Mbatizaji. Na Yohana akiandika haya, ni mengi ambayo Yohana amesema katika kitabu chake hiki cha Yohana. Na unapoangalia ama ninapoangalia, nimeona kwamba Yohana alikuwa na ajenda moja. Ajenda ya Yohana ilikuwa kumtukuza Yesu. Yohana huyu ndiye aliyesema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yohana akatuambia ya kwamba yeye ajaye nyuma yangu ni mkuu sana kuliko mimi, hata sitastahili kuzifunga kamba za viatu vyake. Huyu aliyekuwa anakuja nyuma ya Yohana alikuwa ni Yesu. Yohana bado akasema, mimi nawabatiza kwa maji, bali yeye ajaye nyuma yangu ambaye ndiye mkuu mno atawabatiza kwa moto na kwa Roho. Bwana asifiwe. Ajenda ya Yohana ni nzuri. Ajenda ya Yohana ilikuwa kumuinua Mungu. Alikuwa na ajenda moja tu, kumuinua Yesu. Alimtangulia, lakini hakujisema yeye, hakujisifu yeye, alisema Yesu na akasema mengi kuhusu Yesu. Hakuchoka hapo. Katika kitabu hiki chake cha Yohana alituonyesha miujiza mingi ile ambayo Yesu alifanya. Muujiza ambao Yesu alifanya kama mmoja na Yohana akakubali kunakili ni muujiza wa kubadilisha maji kuwa divai. Bwana asifiwe. Yesu alibadilisha maji kuwa divai na Yohana akatuandikia hayo. Yohana akatuambia pia Yesu amponya mtu aliyezaliwa kipofu. Yohana akasema kwamba Yesu amponya mtu katika mlango wa kondoo, ambayo ndiyo somo letu la mchana wa leo. Yesu amponya mtu katika mlango wa kondoo, na akaelezea kutupatia muujiza mwingine wa Yesu alipolisha watu 5,000, feeding of 5,000 people, miracle performed by Jesus. Na Yohana akaona ni vizuri atuandikie, na akatuambia pia Yesu akimfufua Lazaro. Nilipitia kitabu changu Biblia hii, nikaona Yohana ametupatia miujiza 7. Nimekutajia baadhi tu, miujiza 7 ambayo Yesu alifanya. Je, Yohana alituandikia miujiza hii ya Yesu kwa nini? Alitupatia miujiza hii ili kwa hakika tuamini ya kwamba Kristo ni Mesia. Bwana asifiwe. Miujiza hii yote hata wewe ungefikiria, je, ingefanywa na mtu wa kawaida? Alifanya Kristo kwa kuwa yeye ni Mesia. Na akasema huyu ajaye nyuma yangu alikuwepo mbele zangu. Inachanganya. Huyu ajaye nyuma yangu alikuwako mbele yangu. Ni kweli, kwa sababu Yohana 1 inatuambia in the beginning, hapo mwanzo palikuwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu, na huyu neno akafanyika mwili kupitia nani?
Mariamu akamzaa Yesu. Kwa hivyo kweli Yesu alikuwa kabla, lakini kwa kuchukua mwili wa binadamu akaja nyumaye. Bwana asifiwe. Miujiza ambayo Yesu alifanya ambayo Yohana alinakili, amerudi kutuambia kwamba sijawaambia yote ambayo Yesu alifanya, kwa sababu ningewaambia haingetoshea katika kitabu hiki. Kwa hivyo yale Yesu alitenda yalikuwa mengi. Popote Yesu alienda alitenda mema. Popote alienda alitenda mema, na hayo mema yaliandikwa. The Spirit of God inspired people to write this, ili leo sisi tushuhudie na tuamini hakika ya kwamba Yesu alikuwa. Ninaangalia katika mlango huu wa kwanza, Yohana 5 mstari wa kwanza, ikasema baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Palikuwa na sikukuu, the feast ya Wayahudi. Wayahudi nimewachunguza, nikaona walikuwa na masherehe mingi tu, party after party. Walikuwa na masherehe tu, labda ni kama sisi wa Kristo. Saa hizi watu wa Mungu wamejikaza kufunga, wale ambao neema inatosha. Mchungaji alisema hatulazimishi, sisi lazima. Kama wewe uko na hali usijisingizie, kama uko na hali unaweza kula tu, lakini kama Mungu amekupa neema ya uzima, funga kwa sababu inapendeza Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Wayahudi walikuwa na sherehe. Hata sisi wa Kristo tuna zetu, tunangojea Good Friday, tunangoja Easter Monday, tunangoja Christmas. Huwa tunangoja as early as January, huwa tunangojanga Christmas. Wayahudi walikuwa na sherehe zao. Walikuwa na sherehe za aina tofauti. Niliangalia nikaona nikaribia sherehe 7. Na kama Myahudi kamili, kuna baadhi ya sherehe ambazo ilikuwa lazima unafanya ile kitu ya kusafiri. I think it's a pilgrimage. You move from your country, unaenda mpaka wapi? Yerusalemu. Sherehe hiyo lazima isherehekewe Yerusalemu. Na vile niliona imesema palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu alikuwa akienda Yerusalemu. Nikaona ni kama alikuwa anaenda baadhi ya sherehe ngapi? Hiyo moja. Sherehe si mbaya, si ni nzuri? Hata Kenya tunazo sherehe. Tunasherehekea tarehe 1 mwezi wa 5 Labor Day. Tunasherehekea tarehe 1 mwezi wa 6 Madaraka Day, na inaendelea mpaka tarehe 10 mwezi wa 10 Huduma, tarehe 20 mwezi wa 10 Mashujaa Day, na tuna tarehe 12 mwezi wa 12 Jamhuri Day. Kwa hivyo hizi sherehe zilikuwapo. Wayahudi nao walikuwa na sherehe zao. Walikuwa na moja, walikuwa wanaita the Passover and the unleavened bread. Ilikuwa kati ya sherehe ya Wayahudi. Na sherehe ingine ambayo ilikuwa ni ya mavuno, the Feast of First Fruits. Kulikuwa na sherehe ingine pia inaitwa the Feast of Trumpet, sherehe ya baragumu, na the Day of Atonement pia ilikuwa sherehe, na ingine kwa ufupi ilikuwa the Feast of the Tabernacle. Hizi zote zilikuwa sherehe za Wayahudi. Na nikasema kama Myahudi kamili ama hata Myahudi mwanaume ungefaa angalau kusafiri Yerusalemu kwa sherehe ngapi? 3 zifanyiwe huko Yerusalemu. Ndio huyu Yesu namuona sasa akienda Yerusalemu. Naamini alikuwa akienda kusherekea kati ya sherehe moja. Akienda kuingia Yerusalemu, neno la Mungu linasema katika mstari wa 2, alipita katika mlango wa kondoo. Mahali hapo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha. Mimi sasa maswali yangu ikaanza kukujia hapo. Nikiwa mdogo nilikuwa ninasikia baba yangu akisoma na alikuwa anasema Bethsaida. Ilibadilika. Nyinyi mmewahi sikia kitu kama Bethsaida? Hata mimi nilikuwa nasikia Bethsaida tu. Sasa leo nikaangalia nikaona, Bethzatha, kaederora maidho. Yaani macho yangu inapotea. Nikaangalia nikaona kweli wamesema Bethzatha. Sijui ni maandishi ya kisasa ama ni Kiswahili cha kisasa ama, lakini Yesu alipita katika huo mlango uitwao mlango wa kondoo. Na nikajiuliza, kama sisi Ingia kanisani hapa kwa mlango mmoja, tutajua obvious mlango mmoja ni huu. Lakini mbona tukaambiwa, wakakuwa specific kutuambia huu mlango ni wa kondoo? Kwani kulikuwa na mlango mwingine? Ndiyo. Nehemia alipoenda kujenga ukuta upya wa Yerusalemu, alijenga na malango pia, na alijenga malango ya karibia malango 10. Sasa wanaposema mlango wa kondoo, they are being specific kwa sababu milango ni mingi. Yerusalemu ilikuwa na milango karibia 10. The fish gate, the horse gate, the valley gate, the Dan gate. So the gates were many. Ndio wakatujulisha alipita katika mlango wa kondoo. Na nikajiuliza, mbona kondoo? Mbona kondoo? Kati ya hiyo milango iliyojengwa na Nehemia mtumishi wa Mungu, utaona hayo katika Nehemia mlango wa 3. Neno likaniambia katika Nehemia mlango wa 3 kwamba mlango huo wa kondoo hukuwa unajengwa na mtu yeyote. Mlango huo ulikuwa unajengwa na makuhani peke yao. Na hakika mlango huu ulijengwa na kuhani aliyeitwa Eliashabu ama Eliashibu, na alijenga pamoja na nduguze ambao pia walikuwa makuhani. Bwana asifiwe. Sasa huyu ni Yesu aja kuingia Yerusalemu kupitia kwa mlango uitwao mlango wa kondoo. Na katika mlango huu naambiwa ya kwamba ulijengwa na makuhani peke yake. Ninaona, nikawaza, nikakubali ya kwamba basi mlango huu ulikuwa ni mlango wa wokovu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yohana mlango wa kwanza mstari wa 29 inasema, Behold the Lamb of God who takes away the sin of the world. Mtazame mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Mwana kondoo Yesu Kristo aliingia Yerusalemu kupitia mlango wa kondoo. Mlango huo ulikuwa unatumika kupitishia kondoo ambao wanaenda kutolewa dhabihu. Kondoo ambao wanaenda kutolewa dhabihu ndio waliokuwa wanapitia katika hiyo gate ambayo inaitwa mlango wa kondoo. Na Yesu basi akiwa mwana kondoo anapita katika mlango wa kondoo, na yeye anakuja kutolewa dhabihu kwa ajili yako wewe na mimi. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Yes, huyu ni Yesu ambaye kwa muda huu na wakati huu tuko katika msimu wa Kwaresma, tukijua yale masumbuko na masikitiko ambayo huyu Yesu mwana kondoo wa Mungu anaenda kupitia kwa sababu yako mimi na kwa sababu yangu mimi. Yesu ni wa neema mingi kwa sababu anapoingia hapa Bethsaida, katika kidimbwi hiki ama katika birika hii, birika hii ina maana ya Bethzatha, ina maana ya kisima cha huruma, the pool of mercy. Ndio kwa maana walemavu hawa wengi wamekaa hapo wakingoja huruma, huruma, malaika wa Mungu ashuke wapate kupona. Twamwona Yesu akiingia. Neno linasema ya kwamba alipoingia ndani aliona jamii ya wagonjwa wengi, lakini Yesu hakuenda kwa hao watu wengi. Yesu alienda direct kwa huyu kiwete aliyekuwa amekaa pale kwa muda wa miaka 30 na ngapi? Na 8. Na akamuuliza swali, je, wataka kupona? Na niliwaza nikasema labda huyo kiwete hakukuwa Mkikuyu, na mnisamee, natumia hiyo lugha kwa sababu ni yangu na hamtafanya kitu. Yes. Natumia hiyo lugha kwa sababu huyu mtu ni mgonjwa. Upate mtu mgonjwa na unajua hiki kisima anangoja maji yatibuliwe aingie ndani, mzee. Alafu akuulize unataka kupona? Kwani nimekuja kungoja nini hapa? Si obvious nangoja uponyaji. Si ni kweli? Nikafikiria hiyo jambo kwa kabila yetu. Hatumeenda nyumbani umepata mama yako ni mgonjwa ama mjomba, unajua hao. Ukamuuliza unataka kupona? Unajua vile angekujibu, enda kukua. Hapana, nataka kukufa. Kwa sababu unaniulizaje nataka kupona na niko kwa kidimbwi kwa kutafuta nini?
Unatakanga wakujibu aje? Kwa mocha tumekuja kutoa mpendwa na tunakusalamia habari yako, utajibu aje? Lakini desturi yetu tunasema mzuri. Nimeenda kwa daktari kung'oa meno, meno inakuuma usiku hujalala. Alafu daktari apita hapa anakuuliza habari ya asubuhi. Sasa nataka nimwambie aje? Ingekuwa mzuri ningekuwa hapa kweli? Si ningekuwa kazini? Obvious si mzuri, lakini desturi ni kujibu mzuri. Yesu alipomuuliza huyu kiwete, je, wataka kupona? Hakuwa na kejeli. Ninaamini Yesu aliuliza hakika, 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 very, very, or how badly do you need this healing? Wataka hii uponyaji kiasi gani? Lakini alianza kutoa nini? Visababu. Visababu kama zetu za kawaida. Oh, mwanaume amefika 43. Na mbona hujaoa? Na mbona hujaoa? Ah, hata anti hakunanga wife material. Wanaume, wanawake wote ni wife material. Shida ni fundi. Shida ni fundi. Akikupea kitenge kutoka Nigeria ya 8,000. Halafu unakata tu vitu zingine, unashona tu kitu kingine, halafu unaniambia mama material yako ilikuwa mbaya. Never. Hii yote hii ni wife material. Yote. Shida kubwa ni mimi nimesema fundi. Sijasema wanaume, nimesema shida ni oh, hakuna wife material. Siku hizi hakuna wife material. Akina mama zetu ndio walikuwa wife material. Si mama yako alizaa? Eh? Si alipata watoto? Si hao watoto ndio waliolewa huku? So if your mother was a wife material, dada zako si ni wife materials pia? Yes. Na hata kwa hawa wengine. Siku hizi tumezoea kuishi maisha ya excuses, visababu. Visababu. Mzee amefanya kazi Kenya Railways 47 years, 53 ameretire, anarudi nyumbani Murang'a, mashamba ni ndogo, anaanza kusukumana na mandugu zake. Na mzee ulikuwa kazi 50 years, hukununua shamba? Oh, naona ni kama mama wa kambo aliniroga, ni kama mimi nini. Mwingine anasema hata pesa za muhindi zisaidiangi mtu, na umezikula 50 years. Masababu, excuses. Kiwete huyu alipoulizwa wataka kupona, hakusema ndio. Alianza sina mtu wa kuni, mimi sina mtu wa kuniweka majini maji yanapotibuliwa. Ninapojaribu nakuta mtu mwingine amefanya nini? Ameingia. Wewe deal na maishu zako, wacha ma excuses. Deal na issues zako, face them head on. Wacha kujisingizia na kuelezea. Unajua kama si huyu jirani wa right, hii shamba ingekuwa, kama si huyu nyumba yangu ingekuwa. Achana na jirani wa right na wa left, focus na shida zako, uende mbele. Mchana wa leo tumekaa kanisani miaka 40 wengine wetu. Mchana wa leo wengine 30 years tuko kanisani. Tumezaliwa na wazazi waongofu, tumelelewa ndani ya kanisa. Kitabu cha sala tuwaweza kusema kama kimefungwa. Nyaga, mimi sisemi wewe, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nyimbo standard waweza kuziimba kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ulikaa kanisani mpaka ukazoea Yesu. Hakuna siku umekiri Kristo ni Bwana. Hakuna siku. Hakuna siku ulisema leo nimeokoka. Hakuna siku. 10 years, 15, 20, 25 mpaka mahali umefika. Haujawahi kiri Yesu ni Bwana. Na kama umewahi, kumbuka. Kama wewe unakumbuka birthday yako, mimi nilizaliwa tarehe 24 mwezi wa 10. Mwaka ya wamama. Kwa mwaka ya mama. Mimi ni mdogo tu, si hata wewe unaweza ona. 24th October, hiyo ni birthday yangu, sijawahi sahau. Najua una yako, hujawahi sahau. Lakini ukiulizwa uliokoka lini, Moses Shikuri, sisemi wewe, ukiulizwa uliokoka lini, unaanza kufanya nini?
Ni siku za mchungaji Karoki ama yani ati ukumbuki? Acha nikusaidie, ukumbuki kwa sababu hujawahi kuwa. Kwa sababu hujawahi kuwa huwezi kumbuka. Utakumbuka kitu yenye hujawahi kuwa. Lakini siku ulikutana na Yesu, ukatua yote pale, ukasema msalaba ndiyo asili ya mema na nimetua mzigo hapo na sasa nina uzima. Hautawahi sahau. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumekaa kanisani miaka mingi. Hiyo bench mahali umeketi, kuna mtu alikuwa ameketi miaka ingine iliisha. Mahali hapo hapo umekaa, na leo hayuko. Na harudi, hatarudi. Kumaanisha hata mimi mahali nimesimama hapa, kuna waliosimama hapa wengi na leo hawatarudi. Naenda wapi? Nina uhusiano gani na huyo ambaye huwa anachukua watu akiwapeleka waendako na wasirudi? Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Mtu wa Mungu, leo nimekuja na ujumbe. Yesu anakukumbuka. Anakukumbuka kwa kifo chake msalabani mwaka huu ama wakati huu. Anataka akupe wokovu. Wokovu huo ambao hujawahi kiri, lakini umekuwa kanisani miaka 40. Wokovu huo ambao hujawahi upata, lakini umekuwa kanisani miaka 20. Peleleza moyo wako. Peleleza na mawazo yako. Peleleza na njia zako. Mungu ni wa neema. Mungu si kama mwanadamu. Mungu akikusamehe anasahau. Wanadamu akikusamehe huwa wanaweka files za maovu yako. Esther, niona ubiri. Singedhani. Uliwacha taekwondo, uliwacha kabisa. Yaani anakukumbusha. Yesu akukumbusha. Anapokusamehe anasahau. Huwa tunasoma sana, tunasema jinsi dhambi zetu, Yesu huweka dhambi zetu mbali nasi, jinsi mashariki ilivyo mbali na magharibi, na hata zikumbuka kamwe. Je, ungetamani msamaha huo wa Yesu ambaye anaposamehe hata kumbuka tena? Je, umekaa kisiwani katika birika muda wa miaka ngapi? Somo letu la Wafilipi lilisema, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Maisha yetu si hapa. Wafilipi ambao tumesomewa leo, wenyeji wetu si hapa, wenyeji wetu uko mbinguni. Na je, wewe ni mwenyeji wa mbinguni? Wewe leo ukinyamaza hivi ufikirie, na kweli kabisa tarumbeta ya Bwana ikilia sai, achague. Kwetu kuna wimbo tunasema ni kuchagua, kwa sababu hatabeba wote, ama aite majina yaitwapo. Jina lako litaitwa baada ya kukaa kanisani miaka 15. Jina lako litaitwa baada ya kukaa kanisani miaka 20. Majina yaitwapo, jina lako litaitwa. Jinsi Yesu alivyomkumbuka huyu kiwete katika birika, akaingia, japokuwa kulikuwa na watu wengi, alienda straight kwa huyu mmoja, akamwambia, wataka kupona? Inuka, jitwike godoro lako na uende. Mtu ambaye ameketi kisimani miaka 38, lakini kwa neno tu, inuka, jitwike godoro na uondoke, aliamuka akachukua godoro lake na akaenenda. Kwa hivyo maisha haya yako, licha kwamba yamekuwa magumu kwa miaka mingi, licha kwamba watoto wamekusumbua kwa miaka mingi, baba yangu usiwalaani, waitie Yesu. Mama yangu usiwalaani watoto, waitie Yesu. Ana sauti moja peke yake ya kusema inuka, jitwike godoro na uenende, na maisha yao yatabadilika. Maisha yako yatabadilika. Baba, huenda una mama kama mimi, huwa ninaongea ni free, ni free. Akupee neema ya kunisikiliza, ugeuke, geuka mpaka unamuuliza bado unaongea? Labda naongea mpaka anavuka mipaka. Usikasirike. Usikasirike. Beba godoro lako. You picked, si ulichagua. Lakini si neema ya Yesu iko. Unajua wengine wasipoongea sio vizuri. Waliumbwa hivyo kuongea. Asipoongea mpaka unamuuliza, kwani wewe ni mgonjwa? Kwa sababu hajaongea na amezoea kufanya nini?
Kuongea leo mchana wa leo, sauti ya Bwana inatuambia Bwana ametukumbuka. Tuache visababu, lose the excuses. Sijaokoka kwa sababu huyu mke wangu, kama si huyu bibi, mimi ningekuwa niliokoka kabisa. Majina yaitwapo hawataita Mr. and Mrs. Itegi. Oh, nimesema Itegi. Hawataita hivyo, wataita John Mwangi, Elizabeth Kando. Kila mtu nafsi nafsi. Kwa hivyo wacha visababu. Jina langu litakapoitwa sio Mr. and Mrs. Rocho. Esther, karibu niseme hiyo ingine. Esther Vincent, hakuna Mr. and Mrs. Kwa hivyo visababu, kama si huyu mzee ananirudishanga nyuma sana, hata nikitoka maombi ya wamama nakuta napata hapana. Nafsi nafsi. Bwana asifiwe. Nafsi yako Yesu anaitaka siku hii ya leo. Moyo wako Yesu anautaka. Wokovu wa familia achana nao. Wokovu wa ukoo, ukoo wetu wa mzee Jesi, tumezaliwa waongofu. Hana haja na wokovu wa ukoo, ana haja na moyo wangu na wokovu wangu, nikiri Yesu mimi binafsi. Ana haja na moyo wako ukiri Yesu wewe binafsi. Tukutetendereza Yesu, Yesu mwana
Mwana w'endiga
Yesu omusaayi gunasiza.
Unasiza nebasa Yesu Mulokozi.
Bwana Yesu asifiwe.